Shari'at Allah shari'atun saliha likulli qaum wa likulli makan wa likulli zaman. Sheria ya Allah ni sheria inayomfaa kila mmoja, ni sheria inayofaa kila zama, ni sheria inayowafaa kila qaum. Miongoni mwa vitu vya thamani kuzungumziwa ni pamoja na tabia njema na maadili mema. Uislamu unapambana kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na maadui wa utu na ubinadamu wanapambana kutengua sheria za Uislamu, kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kipindi hiki ni kipindi ambacho mmomonyoko wa maadili umedhihiri kwa kasi sana, hasa tendo chafu ambalo limeanzishwa na watu wa Nabiyullahi Lut. Watoto wamelengwa ili baadaye tuwe na umma ambao ni umma haujitambui. Hakika maadui wanavilenga mno vituo vya elimu kwa ajili ya kwenda kuwaharibu hawa watoto wadogo, na wengi kwa mujibu wa takwimu wameshaharibiwa, na katika makundi yanayokusudiwa ni pamoja na watoto wa Kiislamu. Unakuwa na amani gani unapomkabidhi mtoto wako kwenye mikono ya mwalimu ambaye hajui maana ya maadili, hajui maana ya ustaarabu, hajui maana ya utu, anachojua ni yes na no? Je, mtoto wako atakuwa salama? Na mara nyingine unamlipia ada shuleni ya juu. Kwa nini? Kwa sababu shule international ya kimataifa, kwa sababu mtoto akitoka anakuwa bright, anakuwa mjanja, anakuwa mwelewa. Inawezekana kichwa kikawa salama, lakini maadili yakawa mabovu. Subhanallah, hii ndio hali halisi. Umma unateketea. Ni wangapi miongoni mwetu kwa kutafuta fahari ya maisha wamepoteza watoto wao, wameziharibu familia zao? Hakika vita ni kubwa sana. Muislamu anatakiwa achukue tahadhari. Hivi inakufurahisha leo mtoto wako anakuja kwako, ni mtoto wa kiume, anakwambia baba, anataka kuolewa, na huna namna yoyote ya kumkataza, maana kuna majeshi na majeshi yameandaliwa kwa ajili ya kuwatetea watu wa sampuli hii. Nasalullah salama. Tumwombe Allah azza wa jalla atunusuru, tumwombe Allah azza wa jalla avilinde vizazi vyetu. Lakini wewe kama mzazi unalo jukumu la kuchukua tahadhari, unayo sehemu salama ya kumpeleka mwanao. Mfunze mwanao dini, asa akawa ni mtoto mwema. Mfunze mwanao dini, asa akapata himaya ya Allah azza wa jalla. Mfunze mwanao dini, huenda akapata stara ya Allah azza wa jalla. Cha kufanya sisi ni asbabu, na mtekelezaji ni Allah azza wa jalla. Fanya lile ambalo ni wajibu wako ewe mzazi, alafu mtegemee Allah azza wa jalla.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء.